Martha na Mariamu walipoenda kwa Yesu kumwambia kwamba Lazaro amekufa, Yesu aliwaambia, mkiniamini hivi leo mtauona utukufu wangu. If you believe in me, if you will believe, kama mkiniamini mtauona utukufu wangu. You will see my Shekinah. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa na wewe, lakini usiuone utukufu wake mpaka utakapokuwa tayari. Na kuwa tayari maana yake unaamini, na kuamini maana yake ni kutarajia. Unless you expect to see the Shekinah, mpaka utakapoanza kutarajia kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, ndio utukufu wa Mungu utaanza kufunuliwa kwako. Mpaka utakapoanza kutarajia kwamba kuanzia sasa ninategemea kuona, ninatarajia kuona utukufu wa Mungu kwenye area zote za maisha yangu. From that point you start to see the Shekinah of God. Utaanza kuona utukufu wa Mungu, utaanza kuona Mungu akijifunua, utaanza kuona Mungu akikuongoza mchana kama wingu na usiku kama nguzo ya moto. That the Shekinah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Watu wengi wanasema wanaamini, wanaamini kwa midomo, lakini mioyoni mwao hakuna kitu wanatarajia. If you want God to reveal, ukitaka Mungu ajifunue kwenye maisha yako, lazima imani yako itengeneze matarajio. Uanze kumwamini Mungu kwenye level ya kutarajia. Be expectant. Mtu anayemwamini Mungu ni mtu mwenye matarajio. Kwa hiyo ili Mungu aweze kufunua utukufu wake kwenye maisha yako, kuna tofauti kati ya uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unaweza kuwa mahali, lakini uwepo wa Mungu ukifunuliwa ndio tunaanza kuona utukufu, kwa sababu utukufu wa Mungu uko kwenye matendo. We will see things, signs, miracles, wonders, the glory of God. Utukufu wa Mungu unaweza, uwepo wa Mungu unaweza ukawa mahali na Mungu asijifunue. Kunakuwa kuna kitu kinaitwa the hidden glory. Utukufu wa Mungu umefichwa, lakini ukifunuliwa unaitwa Shekinah. Sasa ule utukufu wa Mungu ambao unatamani kuona kwenye maisha yako siku zote, today it is going to be revealed. Leo Mungu anaufunua kwako. Get ready to see. Kaa tayari kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kaa tayari kuona utukufu, the glory, the Shekinah. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa tayari unatarajia. Be expectant. Be expectant. Wakati naendelea kukufundisha kuna vitu vichache nitasema na wewe, lakini ndani yako una shauku kwamba leo nitaenda kuona utukufu wa Mungu kwenye uchumi wangu. I will see the Shekinah. Maana yake Mungu atajifunua wazi wazi kwenye uchumi wangu. Mungu anapojifunua wazi, ukamwona wazi, huo ndio utukufu wa Mungu unaoitwa Shekinah. Usikubali kutembea na uwepo wa Mungu lakini huoni utukufu wa Mungu. Let the presence of God reveal God in your life. Uwepo wa Mungu mfunue Mungu kwenye maisha yako. Hiyo ndio Shekinah. Ukianza kutembea, unatembea una uhakika kwa sababu you have seen him. Umemwona Mungu kwa macho, umeuona uwepo wake kwa macho, umeona utukufu wake kwa macho, sio kwa kusimuliwa kwamba Mungu akamponya Bartimayo. Today Queen aliyoshuhudia hapa ameuona utukufu wa Mungu kwa macho. She has experienced the Shekinah. Huwezi kumwambia Mungu aponye akakuelewa, kwa sababu Mungu amemtoa kutembea na gongo, hata kuelewa. Lazima Mungu akutokee uone utukufu wake. The Shekinah glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. The Shekinah glory. Utasoma Biblia kitabu cha Kutoka sura ya 13. Hear me. Kutoka 13:20. Kutoka 13, fungua kama unafungua au kama unaandika andika. Kutoka, tutajifunza muda mchache sana kama dakika 40 hivi. Alafu tuingie kwenye maombi. Kutoka sura ya 13 mstari wa 20 mpaka wa 22. Hear me, Biblia inasema, sikia. Anasema nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa lile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njiani, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Walipoanza safari ya kuelekea kwenye nchi ambayo Mungu amewaahidi, Mungu akaanza kuwaongoza. When the glory of God is revealed in your life, utukufu wa Mungu unapofunuliwa kwenye maisha yako, Mungu anaanza kukuongoza. Mungu anakuongoza. Ukianza kuona Mungu anaongoza hatua zako kwenye mambo yako yote usiku na mchana, ujue utukufu wa Mungu.
Fundisha hapa siku ya leo. The glory of God is here. Utukufu wa Mungu uko hapa. Na kuanzia baada ya ibada hii, kila mchana wako Mungu ajifunue kwako kama wingu, atembee na wewe mchana kama wingu. Usipotee njia wakati wa mchana, usikosee wakati wa mchana, usinyong'onyee wakati wa mchana, usishindwe wakati wa mchana, maana wakati wa mchana alijifunua kama wingu, na wewe atajifunua kwako kama wingu every day in the name of Jesus Christ. Kila mchana atajifunua kwako na atatembea na wewe kama cloud, kama wingu, na wakati wa usiku atajifunua kwao kama nguzo ya moto, ili waone nuru, waendelee na safari usiku na mchana. Mchana ni wakati ambao una amani na salama. I want to tell you this, this is very prophetic. Mchana ni wakati wako ambao uko kwenye comfort zone. Mchana ni wakati ambao unaweza kufanya mambo yako kwa kuona kwa amani, kila kitu unaweza kufanya na kikaenda. Usiku ni wakati mbaya. Usiku ni wakati ambao kuna giza, lakini Mungu anaweza kutembea na wewe wakati wa nuru na wakati wa usiku, utukufu wake ukajifunua kwako. And this is going to happen today. Mungu anaenda kutembea na watu wake hapa mchana na usiku. Haijalishi wanapita mahali pa furaha au wanapita mahali pa huzuni, you shall see the glory of God. Utauona utukufu wa Mungu. The Shekinah is going to walk with you. The Shekinah of God. The Shekinah of God. Haijalishi ni mchana au ni usiku, utauona utukufu wa Mungu. I'm telling you, you will testify. Kuna watu watakuja na shuhuda hapa, wamemwona Mungu kwenye biashara zao ambazo hazijawahi kuuza. You are going to sell. Unaenda kuuza kwa sababu anakutokea kama wingu mchana. People will see your business. Watu wataona biashara yako. When the glory of God walk with you, utukufu wa Mungu ukitembea na wewe, you walk deep, unakuwa tofauti. Unakuwa tofauti kabisa. Ukiamua kuanza kutembea na utukufu wa Mungu leo, kwa sababu kila kitu kwenye ulimwengu wa roho ni uamuzi. Ukiamua kusema Mungu, sitaki kutembea kawaida, ninataka kutembea na utukufu wako, nataka kuona utukufu wako kila ninapokanyaga nikuone, kila ninapokanyaga nione utukufu wako, nione wingu na nione nguzo ya moto kila ninapoenda. Kitu kinaanza kutokea. Ni uamuzi, decide, amua. Na ukishaanza kutembea na utukufu wa Mungu, unakuwa mtu wa tofauti kabisa, wa tofauti kabisa, wa tofauti kabisa, wa tofauti kabisa. Na moja kati ya dalili utukufu wa Mungu umeanza kutembea na wewe, kuna watu watakukataa. Kuna watu watakukataa kwa sababu sio kila mtu anaweza kutembea na utukufu wa Mungu. Sio kila mtu anaweza kukaa katika utukufu wa Mungu. Not everyone can dwell in the glory of God. Sio kila mtu. Kwa hiyo utukufu wa Mungu utakapoanza kutembea na wewe, tutakapoomba hapa leo na utukufu wa Mungu ukashuka kwenye maisha yako, ukaanza kutembea na wewe, one of the sign, kuna watu watakuacha, kuna watu watakufukuza kwenye maisha yao, kuna watu watakukimbia na kuna watu watakuchukia bila sababu. Sababu ni utukufu wa Mungu umekuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 16. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 16. Hear me. Biblia inasema Mwanzo 26:16. Angalia hichi kitu, utashangaa sana. Biblia inasema Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, sio kwa sababu wewe ni mwizi, sio kwa sababu una roho mbaya, sio kwa sababu wewe ni mchawi. Toka kwetu kwa sababu una nguvu sana kuliko sisi. Isaka alipokuwa akitembea na utukufu wa Mungu, kila mahali alipokuwa anaenda palikuwa na matokeo. Alienda kwenye nchi ya ukame, lakini yeye kila alipolima alipata vipimo 100 kwa kimoja. Kila mbegu moja aliyopanda alivuna mara 100. Kila alipofuga alivuna mara 100. Nchi ina ukame, lakini yeye ana mifugo imenawiri. Nchi ina ukame, lakini yeye peke yake kwenye hiyo nchi ndiye anayelima na kuvuna. Because of the Shekinah, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa juu yake. Utukufu wa Mungu ukamtofautisha na watu wa taifa zima. When that glory start to walk with you, huo utukufu ukianza kutembea na wewe, utakutofautisha wewe na watu wote kwenye ofisi unayofanya kazi, utakutofautisha wewe na watu wote unaofanya nao biashara, utakutofautisha wewe na watu wote unaosoma nao. When that glory, that Shekinah is revealed in your life, unakuwa wa tofauti kabisa, unakuwa wa tofauti kabisa. Sasa unaweza ukashangaa huko ofisini watu wanakuchukia, hujui kwa nini wanakuchukia. Unatafuta umewakosea watu, hujui umewakosea wapi. Hujamkosea mtu, hujamsema mtu, hujamchongea mtu, hujamfanya Nguvu sana kuliko wao. That power is the Shekinah. Hiyo nguvu inayokutofautisha na wao, hiyo nguvu inayowafanya wakufukuze wakuogope, ni utukufu wa Mungu. When the glory of God is revealed in your life, unakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Watu wengine watakuacha, watu wengine watakuchukia, lakini ndani yako utasema ni kwa sababu nina nguvu kuliko wao. I have the Shekinah. I have the glory of God. Wametuchukia, wametuacha, wametusema vibaya, wanatamani tufe, wanatamani tufukuzwe kazi, wanatamani wasituone kwa sababu tuna nguvu sana kuliko wao. We have the Shekinah, we have the glory. When that glory start to work, huo utukufu wa Mungu ukianza kutembea na wewe, watu wengine watakukataa, wengine watakusema, wengine watakusema vibaya, watakuzushia. Utasikia unaambiwa taarifa zako ambazo wewe mwenyewe huna. Yaani kuna taarifa zako watu wanazo, wewe huna, huzijui. The Shekinah, the Shekinah, utukufu wa Mungu ukianza kujifunua, watashangaa. You glow, unanawiri, unatakata. Kila kitu unachofanya ni yes and amen. Kila mahali unapoenda yes and amen. Kila kitu unachofikiri yes and amen. Wanasema anajisikia, analinga, anajifanya yeye ndio mfanyakazi bora. The Shekinah of God, the glory of God, the glory of God, the glory of God, the glory of God. Utukufu wa Mungu ukikujia unakutofautisha na watu wengine kabisa, unakuwa na matokeo kuliko watu wengine. Mnafanya kazi moja, mnafanya wakati mmoja, lakini matokeo yako yanakuwa ni tofauti na watu wengine. Unakaa nao chumba kimoja, mnasoma wote usiku kucha, mkienda kwenye matokeo, the Shekinah. Kitakachotofautikia na kutofautisha na wengine ni matokeo. Kazi mnaweza kufanya sawa, ijapokuwa utukufu wa Mungu ukiwa juu yako hautatumia nguvu sana. The glory of God. Unajua upako ni kama lubricant, upako ni kilainishi. Utukufu wa Mungu ukija juu yako ni kama kilainishi, unalainisha mambo. Kuna vitu vigumu watu wengine wana struggle, lakini wewe kwa sababu nguzo inakutangulia mchana, usiku, na wingu linakutangulia mchana. You see, you are not struggling. Kabla hujafika wingu limekufungulia mlango. Kuna milango mingine haubishi hodi, unaenda ni kama vile umekanyaga ile milango. Kuna milango siku hizi ukifika tu shwa. When the glory of God is upon your life, kuna milango mingine haufungui na mikono. Your presence, uwepo wako kwenye hilo eneo unafungua milango iliyofunga. Your presence in your office, uwepo wako kwenye ofisi yako. Kuna mahali ambapo kuna maeneo ambayo hayanaga biashara. Mimi nawaambia watu, nilienda kufanya biashara Makulu mwaka fulani, nikaenda Mkalama, nikakuta eneo la stendi ya Mkalama hakuna watu wanafanya biashara. Kuna duka moja tu linaitwa Kwa Agape, kama mtu anatokea kwenye anajua Kwa Agape, duka moja tu mtaa mzima Kwa Agape. Nikafika pale nikauliza watu, kwa nini mfungue biashara hapa hii stendi? Wakasema hapa pabaya sana, yaani hapa watu wameshajaribu sana kufanya, watu wamepoteza mitaji. Nikasema hii ni chance. Matatizo ya watu wengine ni fursa zetu. When we have the Shekinah, when we have that glory, nikasema hii ni opportunity. Nikaenda kwa yule mwenye eneo. Yule mwenye eneo yeye mwenyewe anajua eneo lake lina mkosi. Kwa hiyo lile eneo alinikodishia shamba zima shilingi 50,000. Akasema Mungu nipe nini mimi nitakuwa tajiri Dodoma. Watu wanaogopa. Nilivyoanza kufungua biashara ya kwanza kwenye hilo eneo, wakanifuata watu wakaniambia, wewe kijana, wewe. Walikuwa wananiita, wewe mchawi, una akili timamu kweli? Nikamwambia kwa nini? Wakaniambia hapa wamekuja watu wana hela kuliko wewe. Wamefungua biashara wamepoteza hela. Nikamwambia mimi sina hela by the way. I have God. I have the Shekinah. God is my capital. Mungu ndiye mtaji wangu. The Shekinah is my open door. Utukufu wa Mungu ndio utakaonifungulia mlango hapa. Wakaniambia wamekuja watu wengi, wachawi, wanatu mafundi. Nikamwambia my God, Mungu wangu ni fundi aliyetengeneza mafundi, fundi wa mafundi. Nikafika pale nikafungua biashara, nikajenga mgahawa. Siku ya kwanza nimefungua huo mgahawa, mdogo wangu Ino anaufahamu, alikuwa anakuja pale kipindi cha nyuma. Nilipofungua tu huo mgahawa siku ya kwanza, nilipika mchele kilo 15 ukaisha haraka sana, haraka sana. Nikapika tena, nilikuwa na mishikaki, nimenunua nyama ndoo, kitoto ndoo, kila kitu nilichoweka pale.
Wale watu wakakaa wakasema, huyu jamaa amekuja na kiuchawi fulani, lakini kwa nguvu iliyoko hapa kitakuwa diluted quickly, atarudi kama sisi. Nikasema hawajui kinachonitofautisha na wao ni nini. Wanafikiri tunatofautishwa na mtaji. Mimi sitofautishwi nao na mtaji. Mimi natofautishwa nao na utukufu ninaotembea nao. I walk with the Shekinah. Ninatembea na utukufu wa Mungu everywhere I go. Kila mahali ninapoenda kuna matokeo. Kila mahali ninapoenda kuna matokeo, kuna matokeo. Ndio maana hata siku ya kwanza tulipofungua huduma yetu tulifungua pale juu. Nikawaambia watu hatutakaa hapa miezi miwili, tutaondoka tuhamie hapo chini, na hapo chini hatutakaa mwaka, tutaondoka tuende kwenye uwanja wa Jamhuri kufanyia ibada. Kwa sababu ninajua I have the glory of God. I walk with the glory. Natembea na Mungu na utukufu wa Mungu wenye matokeo. Nilipofungua biashara pale nilifanya biashara. Nilifanya biashara, nikafanya biashara, nikawa napata faida kwa siku 500,000. Mdogo wangu alikuwa anatuambia, mdogo wangu, kila siku napata faida 500,000. Nikafungua biashara hapa, nikafungua nyingine hapa, nikafungua nyingine hapa, nikafungua kwenye hicho kieneo, alafu nikienda kwa naogopa ogopa naenda sehemu nyingine. Na 50,000 hapa uniachie. Wananiachia. Mtaa mzima biashara zote zilikuwa zangu, mpaka mtu akienda sema unaenda wapi kwa Msechu? Na biashara hapa zimezunguka hivi. Yule mama wa lile eneo akaona sasa hapa pameshafunguka. Hapa pameshafunguka. Na kila mtu akawa anasema hamna kitu. Huyo Mchaga anasema mchungaji yuko toka lini Mchaga akawa mchungaji? Mjanja mjanja tu huyo. Kwa hiyo walivyoona matokeo yamekuwa makubwa wakaanza kuniletea figisu. Mimi someone me. Walivyonisumbua nikasikia wananipandishia kodi, mimi niko kwenye huduma Dar es Salaam huko, nimesikia biashara zangu zinapata shida, zinatikisika, nikafunga biashara nikaondoka. Nikasema nimefunga naondoka. Akaja mtu mwingine pale akapigwa kodi ya juu, ameona tu kuna mzunguko wa fedha. Kapigwa pale, kaambiwa sio alipe 200,000 kwa mwezi. Ndani ya mwezi akafunga kila kitu akaondoka. Hakuna biashara. Ikabodi, utukufu wa Mungu umeondoka kwenye hiyo eneo. Kwa sababu utukufu wa Mungu unatembea nao mimi. Ukiruhusu Mungu ajifunue ndani yako, utukufu unatembea nao wewe. Yaani unapoingia ofisini ndio utukufu wa Mungu umeingia. Unapotoka utukufu wa Mungu umetoka. Unapoingia kwenye eneo hata kama halina matokeo, ndio utukufu wa Mungu umeingia. Unapotoka matokeo yameondoka. When the glory disappeared, nothing else kinaendelea. Utukufu wa Mungu ukiondoka mahali hakuna kitu kinaendelea. Mimi ninakwambia shauku yako leo ni kutembea na utukufu wa Mungu. Amua kwamba mimi ninahitaji utukufu wa Mungu. I want to walk with the glory of God. Kila mahali ninapoenda watu waone utukufu wa Mungu. Kila kitu ninachofanya watu waone utukufu wa Mungu. The Shekinah, the Shekinah, the Shekinah, the Shekinah. Kila mahali tunapoenda tunakuwa na impact kwa sababu ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. And after this service, baada ya ibada hii, lazima watu wakushangae. Lazima watu wakushangae. Katikati ya ukame wewe utastawi. Katikati ya ugumu utaona wepesi. Katikati ya kukataliwa utaona kibali. The Shekinah of God, the glory of God will be with you. Watu wa utukufu wa Mungu ukiwa juu yako, watu wakipigana na wewe hawapigani na wewe, wanapigana na Mungu wako, wanapigana na utukufu ulioubeba. Imagine, nimekwambia Isaka alikuwa na utukufu kwenye hiyo nchi. Walivyomfukuza Isaka kwenye ile nchi, maji yakakauka nchi nzima. Walivyomfukuza Isaka, maji yakakauka nchi nzima, kwa sababu utukufu wa Mungu uliokuwa juu ya Isaka ndio ulioruhusu nchi itoe maji. Wakikufukuza kwenye hiyo ofisi, itafungwa mpaka wakutafute tena. Wakikufukuza kwenye hilo eneo la biashara, litakuwa kavu mpaka wakutafute, waseme tumtafute aondoe alichokiweka hapo. Nothing but the glory, utukufu tu, the Shekinah. Bwana Yesu asifiwe. Your thirst, ndani yako uwe na kiu ya kutembea na utukufu wa Mungu ili uwe na matokeo. Ndani yako uwe na shauku ya kutembea na utukufu wa Mungu ili uwe na matokeo. Sasa nataka nikwambie vitu viwili vitatu vitakavyokusaidia. Kwa hiyo hapo ulipo usishangae kwa nini watu wanakuchukia. Usishangae kwa nini watu wamekutenga. Inawezekana wewe kwenye familia yenu, wewe kati ya wote wewe ndio una matokeo kwa sababu ya utukufu. Na hata kama huyaoni matokeo, kuna watu wanayaona matokeo kwenye maisha yako ambayo wewe bado hujayaona. Kuna watu wanaiona nguvu kwenye maisha yako ambayo wewe bado hujaiona. Na hiyo nguvu inawafanya wakuogope, wakuchukie, wakukatae. Tumekataliwa kwa sababu tuna nguvu kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiambie mwenyewe, nina nguvu kuliko wao, nina nguvu kuliko wao, nina nguvu kuliko wao, nina nguvu kuliko wao. Hata watu wanaokupiga vita, una nguvu kuliko wao.
Nielewa. Ukiona mtu anatamani akuangushe mahali, ujue ameshaona. Asipotangulia kukuangusha yeye, wewe ndani yako una uwezo wa kumwangusha. Ameshaona utukufu wa Mungu ndani yako, ameshaona the Shekinah, anajua hili jamaa likipata nafasi moja napotea, ili jamaa likisimama mimi sisimami tena, likiinuka siinuki tena. Kwa hiyo anaanza kukupiga vita. Ameshajua wewe unaweza kumwangusha, ndio maana anakazana kukuangusha. When that glory walk with you, ninaona kuna watu wanaondoka hapa na utukufu wa Mungu umejaa juu yao. I see the glory is going. Kuna watu wanaondoka na utukufu wa Mungu hapa. You are going to see results. You are going to be of difference. Of difference. Mimi nilijua, hear me, nilijua nikianza huduma Bwana, kila mtu atanipenda kwa sababu nafanya kazi ya Mungu. Kumbe nilivyoanza huduma, hata watumishi wa Mungu walivyoniona wengine, walipoona kile kitu ambacho mimi hata sijakiona ndani yangu, wao walipokiona, wasikia watakwambia wadogo zangu, wakaambiwa vitu, maneno mengi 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 mengi, mengine mimi siyajui, nikiambiwa nasema wewe we ndo ananiambia sasa, hiyo ni habari zangu, lakini mimi sina, ni mambo niliyoyafanya lakini siyajui. The Shekinah, the glory of God. Sasa nataka nikupe kodi 4 au 5, mambo manne au matano yatakayokusaidia leo ukitoka hapa uwe na matokeo, utembee na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu hautembei na kila mtu. Ninakwambia mambo manne kwa ufupi sana, kwa ufupi sana, mambo yatakayokusaidia kutembea na utukufu wa Mungu. Dickson, hakikisha umerekodi kila kitu, kwa sababu baada ya hapo tunapeleka hili somo YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo yatakayokusaidia kutembea na utukufu wa Mungu na kuwa na matokeo kwenye maisha yako. Nitajitahidi sana nikwambie kwa ufupi, na wewe jitahidi sana usikilize, sharp uelewe. Na kwa sababu yuko hapa Roho Mtakatifu atakusaidia, utaelewa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, mpende Mungu kutoka ndani. Love God truly. Kama unataka kutembea na utukufu wa Mungu, if you want to see that Shekinah is walking with you, ukitaka kuona utukufu wa Mungu unatembea na wewe, mpende Mungu kutoka ndani. Love God truly, truly, from deep inside your heart. Umpende Mungu kweli. Love God truly. Unajua watu wengine wanasema wanampenda Mungu lakini hawampendi Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 30, anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Love God completely. Ukitaka kuona unatembea na utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, anza kumpenda Mungu mazima. Zama kwenye kumpenda Mungu kwa akili zako zote. Akili zako zote zimpende Mungu. Mawazo yako yote yampende Mungu. Moyo wako wote umpende Mungu. Nguvu zako zote zimpende Mungu. You dwell in his love completely. You are finished by his love. Love him. Unajua saa nyingine unapoenda kuomba, listen, saa nyingine unapoenda kuomba unaweza ukawa unalia machozi. God, Mungu anaangalia nyuma ya machozi yako. Hayaangalii tu machozi yako. He is watching what is behind your tears. Kwa nini unalia? Mungu haangalii tu machozi. Baba, Baba. Mungu haishi hapo. He is watching behind your tears. Nyuma ya machozi yako kuna nini? Mungu akiangalia sasa, anauangalia moyo wako, aone machozi yako yanatoka kwenye moyo. Ndio, nyuma ya hayo machozi kuna nini? Kuna mwanaume. So you are not crying because of God. Haulii kwa sababu ya Mungu, unalia kwa sababu ya mwanaume. Akiangalia nyuma ya machozi yako anakuta dream house. Unalia, Mungu, ninaomba unipe nyumba ya ndoto yangu. He's watching behind your tears. Until God, Mpaka Mungu atakapochungulia nyuma ya machozi yako akakuta kinachokuliza ni yeye, ndipo ataanza kujifunua kwako. Sio nyumba, sio gari, sio kazi, sio chochote. I'm crying because I want you, Jesus. Ninakutaka wewe. I'm desperate. Nina kiu na wewe, nina njaa na wewe. Machozi yangu ni wewe Bwana. Sababu ya kulia kwangu ni wewe Bwana. Sababu ya ibada yangu ni wewe Bwana. Sio unalia kwa sababu kuna kitu unataka, sio Mungu. Biblia inasema mtakeni Mungu. Matured people, the matured people in Christianity here, watu waliokomaa katika Ukristo hawataki tena vitu vya Mungu. The matured people hawataki tena vitu vya Mungu, wanamtaka Mungu mwenyewe. It's a level, ni level, kuna level, ni maturity. Mtoto mdogo akienda kwa Mungu ataanza kudai, Mungu, nataka nyumba, nataka gari. Lakini mtu mzima akienda kwa Mungu anamwambia Mungu, nakutaka wewe, I need you, I want you, kwa sababu tumeshajua ukimpata Yesu umepata vyote. We know this. Tukimpata yeye, tukiwa na kiu na yeye, tumepata kila kitu. Na Mungu ili ajifunue kwako, ni lazima akichungulia ndani ya moyo wako asikute tena hapo unatamani kitu. Mungu, ninakulilia kwa sababu nataka GPA nzuri, minus minus you. Lakini akichungulia ndani yako akakuta hauwazi GPA, una safu lakini hauwazi safu, unaumwa lakini hauwazi ugonjwa, unachekwa lakini hauwazi aibu yako. Unamwambia Mungu, ninakutaka, ninakuhitaji wewe, ninakutegemea, I need you, I need nothing but you. Na lazima ifike mahali ubadilishe maombi yako. Ukienda mbele za Mungu, acha kuomba vitu, mwambie Mungu, sasa sihitaji ulinzi wako na kutaka wewe, sihitaji fedha zako na kutaka wewe, sihitaji chochote, I just need you, kwa sababu najua nikiwa na wewe niko salama, nikiwa na wewe nina vyote katika vyote. When you love him, ukimpenda Mungu kutoka ndani, anakupenda na anakupa access ya kupata kila alicho nacho. Kila alicho nacho anakupa access ya kupata. Kwa hiyo ili utukufu wa Mungu ujifunue kwenye maisha yako, acha, change your prayers, love him completely, love him truly, mpende kweli, aone kabisa kiu yako ni yeye. You don't need anything, you need nothing but God. Na kitu kikubwa ambacho Mungu anaweza kukupa kwenye maisha yako sio fedha. Kitu kikubwa ambacho Mungu anaweza kukupa kwenye maisha yako sio fedha, sio mume, sio mke. Kitu kikubwa kuliko vyote ambacho Mungu anaweza kukupa ni kukupa yeye mwenyewe. He give you his name, anakupa jina lake, anakupa maisha yake yakae na wewe. You have access of everything. Akishakupa jina lake, akishakupa maisha yake, una access na kila kitu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Change your need. Badilisha mahitaji yako, badilisha matakwa yako. What do you want? What do you need? Every time ukienda mbele za Mungu, Mungu, uchumi, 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 mume, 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 kazi, kazi, kazi. Mungu anashangaa kila siku anataka kazi, fedha, hanitaki mimi. Kwa nini hanitaki mimi? So kama unataka Mungu ajifunue kwako, if you want to see that Shekinah is walking with you, love him truly. Love him truly. Mpende kweli kweli, mpende kwa moyo wako wote, mpende kwa nguvu zako zote, mpende kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Love him truly. Usimpende kwa sababu una shida. Unajua watu wengine Mungu anaruhusu wapate shida kwa sababu shida ndio zinawasogeza kwa Mungu. Kuna watu wengine ungekuwa unahangaika na Mungu, unamtaka Mungu, umemtaka Mungu toka zamani, usingepita hapo ulipopita, usingepita hapo kwenye ugonjwa. Ndio maana kuna jamani mmoja alikuwa linaimba tenzi likaimba hichi kitu, akasema pengine kuna taabu yani sogeza kwake, ninajua si hasirani ya mapenzi yake. Kuna watu ndoa zao zisingesumbua, wasingekuwa ma prayer warriors. Kuna watu uchumi wao usingeyumba, wasingekuwa ma prayer warriors, wasingekuwa waombaji, wasingekuwa wanamtafuta Mungu.
Kuna watu wasingekutana na changamoto, wasingekuwa na kiu na Mungu. Kwa hiyo huyu jamaa akajua pengine kuna taabu ninaipitia, lengo lake sio kuniua, lengo lake sio kuniaibisha, lengo lake sio kunifadhaisha, lengo lake sio kunirudisha nyuma. Kuna taabu ninaipitia, lakini lengo lake ni kunisogeza kwa Yesu. Ninajua sio hasira, ila ni mapenzi yake. The Shekinah, anataka ajifunue kwangu, anataka utukufu wake uwe kwangu, lakini ananiona niko mbali naye. Kwa hiyo ameruhusu hii shida ili inisogeze kwake. Sometimes God uses troubles to draw you near. To draw you near. Anatumia matatizo. Pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua si hasirani ya mapenzi. Kuna kitu niliwaambia siku moja, kuna wakati nilikuwa naumwa. I always say this, mara nyingi ninawaambia watu wanaosali hapo wanajua kabisa nilikuwa naumwa kiasi gani. I was so sick. Lakini baadaye nilikuja kujua nyuma ya ule ugonjwa. Mimi ninawaambia nilipofikisha miaka 23 nilipata kisukari. Kisukari, serious diabetes. Sukari ilikuwa 39 kwenye huu mwili, kwenye hii damu. 39. Kila baada ya dakika 5 nakojoa. Na niliwaambia kuna siku nilikuwa nasafiri naenda kwenye mkutano wa Injili Kigali, sina fedha, sina nini, sina fedha, sina afya. Nikasafiri kutoka hapa Dodoma, ninakojoa kwenye chupa ya maji ndani ya gari la Trinity. And I asked myself, Mungu, mbona mimi nakutumikia napita mahali pagumu? Mimi ninaenda kuombea watu wanapona, lakini mimi ninakojoa kwenye gari, kwenye chupa ya maji. Kutoka hapa mpaka Kigali. 23 years na miaka 23 nina sukari mbaya. Baadaye nilipokuja kukaa na kujifunza kwa nini Mungu ninapitia hapa, nikajua Mungu alikuwa anataka kujifunua kiupya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo akaachilia tatizo kubwa, changamoto kubwa, kwa sababu the bigger the test, the bigger the glory. Tatizo linapokuwa kubwa sana, maumivu yanapokuwa makubwa sana, na utukufu wa Mungu unakuwa mkubwa sana. Kama ambavyo changamoto zinaweza kuja kwako nyingi, ndivyo utukufu utakavyokuwa mwingi. The greater the test, the greater the testimony, the greater the glory. Utukufu wa Mungu unakuwa mkubwa, usiogope. Kuna saa unaweza ukapita mahali pagumu, ni Mungu anakutafuta, anatafuta kona ya kujifunua kwako, anatafuta engo ya kufunua utukufu wake kwako. Mimi alivyoniponya, I saw the Shekinah, I saw the glory, nikajua Mungu yuko na mimi, Mungu ameniponya, nina Mungu mimi, kwa sababu aliniponya in a second, alinigusa. Nikiwa kwenye mkutano wa Injili nikapigwa shoti Kigoma, nikamwambia Mungu nini hichi? Akaniambia nimekugusa. Akaniambia, nikamwambia umenigusa nini? Akaniambia ile sukari imeondoka in a second. Kuanzia siku hiyo sukari ni 6, haijawahi kuwa 5 au 7, 6. Years, miaka imepita. So love him. Usipompenda atakusogeza karibu yake anavyojua yeye. Either ataleta tatizo kwenye ndoa, ataleta tatizo kwenye uchumi, ataleta tatizo kwenye huduma, ataleta ugonjwa. When he loves you, anatumia chochote, whether utakiona ni kizuri au kibaya. In the end anajifunua kwako. Love him truly. Bwana Yesu asifiwe. Love him truly. Cha pili kinachoweza kusaidia, kitu cha pili ambacho kinaweza kukusaidia ukatembea na utukufu wa Mungu. Kitu cha pili, live fully for Christ. Ishi maisha yako kwa ajili ya Kristo. 100% maisha yako yawe ni kwa ajili ya Kristo. Live fully for Christ. Live fully for Christ. 100% muishie Kristo. Usiwe nusu nusu. Fully. Jitoe kwa ajili ya Kristo 100%. 100%. Mungu ajue kabisa huyu jamaa ananitegemea 100%. Nisipompa chakula mimi atakufa njaa. Nisipompa furaha mimi stress zitamuua. Mungu ajue kabisa yeye ndiye mpaji wako mkuu, mlinzi wako mkuu, mpenzi wako mkuu, your chief provider, your chief advocate, your legal advocate.
Ajue kabisa nisipomponya mimi Maria, Maria atakufa. Be totally dependent on God. Ukitaka Mungu ajifunue kwako, mtegemee kwa 100%. Ishi Kristo kwa 100%. Cheki kitu Paulo alichosema kwenye Wagalatia, akasema tangu sasa, Wagalatia 6:17. Wagalatia 6:17 akasema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Tangu sasa, hii ni commitment. Paulo anataka kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Anafanya commitment, anasema from now, tangu sasa mtu yoyote hapa asinitaabishe, kwa maana ninazichukua mwilini mwangu chapa za Yesu Kristo. Nimeamua kutembea na chapa. Usiruhusu kitu chochote. Once you decide to walk and to live for God, ukiamua kuishi kwa ajili ya Mungu, ukiamua kuishi kwa ajili ya Kristo, Biblia inasema ndani yake tunaishi. Maana yake unaamua kuishi ndani yake, ndani yake tunakwenda. Maana yake kwenda ndani yake ni uamuzi. Umeamua kwenda ndani yake, na ndani yake unapata uzima. Kupata uzima katika Yesu ni uamuzi. You have decided to have your life in Christ. Ukishaamua, usiruhusu mtu yoyote au kitu chochote kiziondoe chapa za Yesu Kristo kwenye maisha yako. Ukishaamua kwenda na Yesu, kitu chochote kisinitaabishe. Sitasikia neno lolote likanitaabisha, sitasikia jambo lolote likanitaabisha, sitakutana na changamoto yoyote ikanitaabisha. Ndani ya mwili wangu nimezichukua chapa za Kristo. Live fully for Christ. Live fully for Christ. Na ukiishi kwa ajili ya Kristo hautamuonea haya. Kila mahali unapoenda utatamani Yesu Kristo afunuliwe, because Christ is your life. Your life. Yeye ndio maisha yako na umeamua kuishi fully. I have decided. I have decided. Nimeamua kuzichukua chapa za Kristo. Ninatamani hapa ndani kila mmoja aamue ndani yake na aseme tangu sasa hakuna mtu yeyote atanitaabisha. Hakuna mtu yeyote atanitaabisha. Mimi nisikie watu wamesema nini. Never turn back. Sigeuki nyuma. Siogopi. Siachi ninachokifanya. Forward I go. My focus is upon the Christ. Ninamtazama Yesu. Hata nikisikia watu wamesema nini, hata nikisikia watu wamefanya nini, hata nikikutana na gumu gani, siwezi, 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 siwezi kupunguza chapa za Kristo kwenye maisha yangu. Kila ninapokwenda ni Kristo, nikienda mbele ni Kristo, nikirudi nyuma ni Kristo, nimezungukwa na Kristo. Mbele Yesu, nyuma Yesu, juu Yesu, chini Yesu, Christ everywhere, Christ everywhere. Nikienda kazini kwangu ni Yesu, nikienda huku ni Yesu, nikiwa chuoni ni Yesu. Christ everywhere. I live fully for Christ. Live fully for Christ. Live fully for Christ. Live fully for Christ. Lay down your life. Lazima uamue kuyatoa maisha yako na kuishi kwa ajili ya Kristo. Lay down your life. When you live fully for Christ, ukiamua kuishi 100% kwa Kristo, maisha yako yatabadilika, imani yako itabadilika, namna unavyomtolea Mungu itabadilika. You live fully for Christ. Watu wengi wanaishi nusu nusu, ndio maana tuna watumishi wengine wanaogopa, mimi siogopi. Watumishi wengine wanaogopa kusema watu watoe sadaka. Wakitaka kujenga wanaogopa, nikisema watu watoe na watu kuja kanisani. Mimi ndio, kwani mimi ndio nimewaleta leo? Aliyewaleta leo atawaleta tena, asipowaleta nyie atawaleta wengine. Bwana Yesu asifiwe. But live fully. If you live fully, ukiishi maisha yako 100% kwa ajili ya Kristo, namna yako ya kumtazama Mungu itabadilika. Utatamani kumfunua Mungu kila mahali. Natamani Kristo afunuliwe kwenye ofisi yangu. Natamani watu waone utukufu wa Mungu kwenye kila kitu ninachokifanya. Kama wewe ni mwalimu, unatamani kuona Shekinah kwenye kazi yako ya ualimu. The Shekinah, utukufu wa Mungu ukikuzukia. Kama wewe ni mwalimu, wanafunzi wako wote wanapata A. Somo lako ni A. Kuna mtu mmoja tunaomba naye ni mwalimu. Akaniambia yeye kila maombi nikitangaza akosa. Aliniambia watoto wangu walikuwa wanafelisha sana. Masomo ninayofundisha walikuwa wanafeli. Tangu tumeanza kuomba A A A B B B, yeye ndio mwalimu bora hapo shuleni kila siku. A A A B B B, A A A B B B. Nikamwambia ni utukufu wa Mungu, the Shekinah, the Shekinah, the Shekinah, the glory, the glory. Unafanya biashara, unataka Mungu ajifunue kwenye biashara yako. Live fully for Christ. Live fully for Christ. Usichanganye changanye pale kwenye biashara. Usiweke janja janja. Put Jesus first. Right, left, back, up, down, in, out. Christ. Bwana Yesu asifiwe. You live fully, fully.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima uishi Kristo. Live in him for him. Ishi ndani yake kwa ajili yake. Live full in him for himself. Bwana Yesu asifiwe. Live fully. Live fully. Natamani kila mmoja ndani yake awe na hiyo shauku. Kwanza ya kumpenda Mungu kutoka ndani. Love God truly. Cha pili, shauku yako iwe ni kumuishi Kristo totally, completely, finishedly. Uishie huko. Upotelee kwa Yesu. And when you live fully for Christ, hata ukipita kwenye mabonde, ukipita kwenye milima, ukipita kwenye giza, ukipita wapi, hautamwacha Mungu. Kwa sababu unajua Mungu ni Mungu tu. Ukiwa kwenye milima ni Mungu. Ukiwa kwenye mabonde ni Mungu. Ukiwa kwenye furaha ni Mungu. Ukiwa kwenye huzuni ni Mungu. Ukishinda anabaki kuwa Mungu. Ukishindwa anabaki kuwa Mungu. It's happened in our family. Ilitokea kwenye familia yetu kipindi fulani, nawaambia watu kila kitu kiliharibika nyumbani kwetu. Wakati ulitokea wakati mmoja matatizo yote yakaiangukia familia. Baba yangu akawa anaumwa, amelazwa, amekaa hospitalini kwenye oxygen mwezi mzima, yuko kwenye oxygen. Kazi ameacha kwenda kazini, fedha hamna, mama amechoka, anauguza, hana hela. Dada yangu anatakiwa kufanya mtihani wa form 6, dada Sila, hakuna ada, mimi sina ada, kaka zangu hawana ada, nyumbani hamna chakula. Tukaanza kuomba siku moja usiku, tunalia, tuko na mama tunalia na ndugu zangu, Mungu umetuacha, Mungu uko wapi? Mungu akasema, mkila mmeshiba mimi ni Mungu, na hata mkilala njaa I remain the same. Mkilala njaa nabaki kuwa Mungu. Nothing will change him. Nothing will change him. Tukamwambia Mungu, zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, haubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, haubadiliki kamwe. Haijalishi amekujibu au hajakujibu, umemuona au haujamuona, anabaki kuwa Mungu. Live fully for Christ. Usipomuona usije ukamwacha, usipomsikia usije ukamwacha, usipoona amekujibu usije ukamwacha, kwa sababu wewe ukimwacha haumpunguzie yeye kuwa Mungu. He remains the same. And God on the mountain is still God in the valley. God of the day is still God in the night. Mungu wa mchana ndiye Mungu huyo huyo hata wakati wa usiku. Whether you like it or not, live fully for Christ. Ukiishi 100% kwa ajili ya Kristo katika nyakati zote, he will surely reveal his glory. Ataufunua utukufu wake kwenye maisha yako. You will see the glory of God. You will see the glory of God. Pale watu wanakukataa, unamwambia Mungu, nakuheshimu. I love you. I truly love you. Sikupendi ili watu waniheshimu. We don't love you because we want respect. Hatutaki majina. Tuko kama yule jamaa aliandika tenzi akasema, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, nariani kute mashaka sawa sawa na wewe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na Mahali hapa sikutaka. Sitembei na wewe ili niheshimiwe. Natembea na wewe unijibu usinijibu, nikuone nisikuone. I walk with you fully, fully, fully. Walking with you is my life. Walking with you is my life. Nilikwambia lazima uwe na kiu ya kutembea na Mungu kutoka ndani, kama ayala ayatamanivyo maji, ndivyo mtamani Mungu. Anyhow, live fully for Christ. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo nataka nikwambie quickly, nimekwambia nakwambia mambo manne au matano. Jambo la tatu, jifunze kuamini. Jifunze kuamini. Hear me. Jifunze kuamini na yakubali mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kuyaamini na kuyakubali mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Learn to trust, to accept and to obey the will of God in your life. Jifunze kuyaamini, kuyakubali na kuyatii mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Trust and obey. Trust and obey. Trust and obey. Watu wengine wanashindwa kujua mapenzi ya Mungu yako wapi. Lakini ndio maana Musa akamwambia Mungu, nifundishe njia zako, kwa sababu njia za Mungu usipozijua utafarakana na Mungu. Musa akamwambia Mungu, nifundishe njia zako. Daudi anasema alimuonyesha Musa njia zake. Sasa lazima Mungu akuonyeshe njia zake. Ukizijua njia za Mungu utajifunza kuyakubali, kuyaamini, kuyakubali na kuyatii mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine Mungu anapotaka kujifunua na kufunua utukufu wake kwenye maisha yako, anaachilia tatizo, nimekwambia. Kuna wakati mwingine anaachilia kikombe, anaachilia changamoto. Imagine Mungu anataka kumtukuza Kristo, lakini kabla hajatukuzwa anaambiwa kuna kikombe unatakiwa kukinywea. Kuna kikombe unatakiwa kukinywea. Kila utukufu umetanguliwa na kikombe. Kila utukufu, kila Mungu anapotaka kujifunua kiupya kwenye maisha yako, you shall go through a test. Lazima upite kwenye mtihani, lazima upite kwenye jaribu. Hakuna mtu anavuka daraja bila mtihani, hakuna. Kwa hiyo kinachotangulia utukufu ni kikombe. Sasa ukubwa wa kikombe chako una determine ukubwa wa utukufu ambao Mungu anataka kufunua kwenye maisha yako. Yesu anamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako kikombe hichi kiniepuke, lakini kama ni mapenzi yako, mapenzi yako yatimie. Anajua kabisa mahali anakwenda kupita ni pagumu, lakini anamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako ninaomba yatimie. Mungu anaweza kukupitisha mahali pa kukataliwa, ili siku akijifunua kwako, watu watakapokukubali useme kama si Mungu ingekuwa wapi mimi? Mungu anaweza karuhusu changamoto kwa kutana nayo kwenye uchumi ukalia machozi yako yote. Mungu anaweza karuhusu ukaanguka, ulikuwa ukaanguka chini, ukasema Mungu umeniacha, kwa sababu hujui mawazo ya Mungu. Yeremia 29:11 anasema, nayajua mimi mawazo ninayowazia Mungu. Hear me. Hilo andiko inawezekana ulisikia lakini ulielewe. Anasema mimi Mungu ninayajua mawazo yangu ninayokuwazia. Manake wewe hujui mawazo anayokuwazia. Ndio maana aseme unayajua mawazo ninayokuwazia. Anasema mimi ninayajua mawazo ninayokuwazia. Lazima ifike mahali umwambie Mungu, sijui mawazo yako, sijui unavyoniwazia, lakini ninakuamini. Lazima ufike mahali umwambie, I don't know your thoughts, I don't know your plans. Sijui umekusudia nini, sijui unapanga nini, sijui umewaza nini juu yangu, lakini ninakuamini. Trust God, obey God, accept His will. Lazima uyakubali mapenzi yake. Wakati mwingine Mungu anatanguliza kikombe ili akutukuze. Wakati mwingine Mungu anatanguliza kutokujibiwa ili wakati anakujibu uone utukufu wake. And when God is silent, Mungu anapokaa kimya au Mungu anapompitisha mtu mahali pagumu, huyo mtu anaona Mungu amemwacha, hajui mawazo ya Mungu, anafarakana na Mungu. Imagine, imagine, imagine. Yesu asingekuwa anajua kama kufa ni mapenzi ya Mungu akakataa kufa, asingepewa jina linalopita majina yote. Lakini kwa sababu aliyajua mapenzi ya Mungu, akayakubali mapenzi ya Mungu, akayatii mapenzi ya Mungu, Msalabani, Mungu akamwinua na kumtukuza, akampa jina linalopita majina yote, akamketisha mkono wa kuume wa Mungu. Asingejua mapenzi ya Mungu, angejua kufa sio mapenzi ya Mungu. Kuna mtu anapita kwenye jaribu, anajua kila jaribu sio mapenzi ya Mungu. Kama sio mapenzi ya Mungu, sometimes asingeruhusu upite hapo. Ameruhusu kwa sababu anajua anachokifanya. He know what he's doing. Accept his will. Zikubali njia za Mungu za kukuinua. Njia zake wakati mwingine sio rahisi. Ili ufike Kanaani kuna saa lazima upite kwenye jangwa. Ili ufike Kanaani kuna saa lazima ulale njaa. Kuna saa lazima uchomwe na miba. Kuna saa jua litakupiga. Kuna saa utaishiwa maji. Kuna saa watu wengine watakufa wakuache safarini. Ili ufike Kanaani, njia hiyo ni jangwa. Don't expect. Unajua wana wa Israeli walipoambiwa wanaenda kwenye nchi ya asali na maziwa, walifikiri barabarani watakuwa wanakula zabibu, machungwa, maembe mpaka wafike. Wakashangaa wameingia jangwani. Years and years. Walikufananisha na Musa, walikufananisha na Eliya, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe. Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Accept his ways. Lazima uzikubali njia zake, lazima uyakubali mapenzi yake. Lazima ifike mahali umwambie Bwana, kama sio mapenzi yako, ninaomba hichi kikombe kiniepuke, lakini kama ni mapenzi yako, acha yatimie. Mawazo ya Mungu ni mema. Mungu hawezi kukuua. Mungu hajakuleta mbali hivi ili akuaibishe. Mungu hajakupa ndoa ili akutese. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine changamoto zimeinuka, mwambie Mungu, kama ni mapenzi yako yatimie, kama si mapenzi yako Mungu niepushe na hichi kikombe, ondoa haya mafarakano. Ukiona umepita mahali pagumu kwenye uchumi wako, kabla ya kuanza ku give up, mwambie Mungu, kama ni mapenzi yako nipite hapa, nisaidie nipite salama. Kama si mapenzi yako niepushe na hili pito. Learn to accept his will. Jifunze kukubali mapenzi yake. Ukikubali mapenzi yake, ukiheshimu mapenzi yake, ukiyatii mapenzi yake, anajifunua kwako na utukufu wake, kwa sababu anatanguliza kikombe alafu analeta utukufu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Wakati mwingine anatanguliza watesi, anatanguliza aibu, alafu meza inafuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Meza inafuata baadaye. Anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo ameruhusu watesi kwanza ili uweze kuandaliwa meza. Ukiomba, na wakati mwingine niliwaambia watu usiombe maombi ya kuua maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Maadui zako wote wakifa, Mungu hana sababu tena ya kukuandalia meza. Mwambie Mungu, ninaomba hao maadui waishi, waishi sana, waishi, usiwaue, watajinyonga wenyewe wakiona umeniandalia meza. Mimi mwambie Mungu, mimi ninaomba hawa usiwaue, don't kill them, acha waone utukufu ambao umenikusudia, acha waione meza ambayo utaniandalia. Wakishaona watajinyonga wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So learn to trust. Mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu. Mungu ni mkweli. Mungu anajua anachokiwaza, anajua anachokifanya. He know what he's doing. Usione umepita tu mahali pakavu ukaona Mungu hajui. Anakuona, anajua anachokifanya. Usione umepita mahali watu wanakupiga vita ukaona hajui. Anajua sana na anajua anachokifanya. Lakini he's watching you. He's testing you. Anakujaribu moyo wako ili ajifunue kiupya. Unaenda kwenye grade nyingine ya utukufu. Unaenda kwenye level nyingine ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ajua shida. Come on, sing it.